Nina kastori kaa chini nikuhadithie.
Karibu sana, karibuni sana, karibuni sana wapenzi wa kipindi hiki. Ni mimi wenu Makwaia Mwanakuhenga. Naona wiki jana mmefaidi sana kutazama kile kipindi kuhusu umuhimu wa kuenzi lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kilikuwa kitamu sana, watu wengi wamenifurahia, mpaka Mheshimiwa ndugu Mangula alinipigia simu na akaniletea text message kwenye WhatsApp kufurahia kipindi kilivyokwenda. Hasa mnaotazama kipindi hiki leo mtaona mazingira yamebadilika kidogo. Siko Dar es Salaam. Kwa kweli nipo hapa Dodoma, Dodoma Hoteli. Nimekuja hapa nilitaka sana na siku nyingi namtafuta waziri wetu wa madini ndugu Doto Biteko ili tuzungumzie. Maana rais wetu anazungumza mara kwa mara kwamba nchi yetu ni tajiri. Sasa utajiri wetu, moja utajiri wetu kwa hakika ni madini ya kila fani. Sio hayo tu, tumefaulu nchi yetu chini ya uongozi wa Rais Magufuli kamata baadhi ya yani meli zilikuwa zinakuja zinaingia nchini mwetu zinachukua madini. Rais akasema hapana, shughuli mambo hayo ameyafupisha. Sasa kipindi cha leo kama nilivyosema, niko na waziri wetu wa madini ndugu Biteko.
Asante sana.
Karibu sana ndugu waziri kushiriki kipindi hiki.
Nashukuru sana, nashukuru sana mzee. Mimi nianze kwanza kwa kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuona umuhimu wa kututafuta tuliomo kwenye sekta ya madini ili tuweze kuzungumza kidogo masuala yanayohusiana na utajiri wa nchi yetu, lakini muhimu sana kuzungumzia namna ambavyo udhibiti na usimamizi wa sekta yenyewe ulivyo.
Naam.
Na nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kututafuta huku. Kwa kweli sisi tulipaswa tukufuate Dar es Salaam, lakini umetupa heshima ya kuja. Tunakushukuru sana. Mimi pamoja nakushukuru sana.
Asante sana ndugu waziri, asante.
Sasa Mheshimiwa Rais baada ya kutangaza kuwa lazima tubadilishe sheria ya madini, kwa sababu mwarobaini mkubwa wa kuibiwa huko kunakotajwa, kupoteza mapato huko kunakotajwa na ambako tumekuwa nako kwa muda mrefu, mwarobaini umo kwenye sheria yenyewe ya madini. Kama utakumbuka toka mwaka 2002 serikali zilizokuwa zimepita zimeunda kamati nyingi sana za kuchunguza namna ya kusimamia sekta ya madini. Ziliundwa kamati mbalimbali mwaka 2002.
Kwanza kabla ndugu waziri, samahani kidogo, mtiririko huu usikutoke, ukumbuke. Sasa yaliyopita si ndwele, lakini tukumbuke kama yalipita. Kitu ambacho Watanzania wengi wanaotutazama sasa hivi wanakikumbuka, ile kitendo cha rais wetu kuzuia wizi wa madini kwa meli zilizokuwa zinatoka nje Dar es Salaam. Hali ilikuwaje? Maana umekuwa waziri, baada ya kuwa waziri ulichojifunza ni nini, kitu ambacho kicho kinatokea, bila kumtaja mtu au kutoa kidole, lakini kuelezea hali ilivyokuwa
Nilichokuwa najaribu kuonyesha ni kwamba safari ya sekta ya madini sio ya siku moja. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais amekuwa serikalini kwa muda usiopungua miaka 20. Kwa hiyo alikuwa anayaona yote haya yanatokea, na Mungu alivyompa neema ya kushika nchi alikuwa anajua wapi pa kuanza.
toka alipokuwa waziri.
Toka akiwa waziri alikuwa anaona yanayofanyika kwenye sekta ya madini. Na uelewe kwamba Mheshimiwa Rais anakotokea ni ukanda wa madini. Kwa hiyo anajua utajiri wenyewe ulivyo. Kwa hiyo alikuwa anajua nikiingia nitafanya nini. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa kubadilisha sheria yenyewe. Sheria ile ya madini ya mwaka 2010 ilikuwa ni sheria ambayo kwa kweli inafungamanisha uchumi wa madini na chumi nyingine. Utakumbuka mwaka 98 wakati tuna sheria ya madini, ilikuwa ni sheria ambayo kwa kweli ilikuwa inawavutia wawekezaji kuja ndani ya nchi. Na namna pekee ya kuvutia wawekezaji kuja ndani ya nchi ilikuwa ni kutoa mianya mingi na misamaha mingi ya kikodi na nafuu nyingi ambazo kwa kweli mwisho wa siku taifa lisingepata chochote. Mwaka 2010 baada ya marekebisho tukasema sekta hii inatembea peke yake, lazima tuifungamanishe na chumi nyingine. Kwa maana kwamba kama madini yanachimbwa kwenye eneo fulani, basi uchimbwaji wa madini huo ukuze aina nyingine ya uchumi. Kwa mfano, kama madini yanachimbwa Geita, basi wakulima wa Geita wapate soko la madini la mazao yao, wafugaji wa Geita wapate soko la mazao yao ya mifugo, watu wenye viwanda vidogo vidogo wapate soko. Kwa hiyo unafungamanisha uchumi wa madini na chumi nyingine. Kwa hiyo uchumi wa madini unakuwa catalyst ya kufanya uchumi mwingine uweze kukua.
Na kwa changamoto mingine
Sasa hapo ndo tulipoanzia. Sasa kwenye habari ya udhibiti, mzee Makwaia, Ilikuwa ni kwamba misamaha mingi tuliyokuwa tumeitoa isingeweza kupata mapato makubwa kwa serikali. Kodi nyingi tulizokuwa tunasamehe zisingepata nafuu kwa serikali kuweza kupata manufaa. Lakini vitu vingi, mfano tulikuwa tunajaribu kusema mchimbaji anayechimba eneo fulani, hata matikiti maji, hata nyanya, hata mchicha, alikuwa amepewa nafuu ya kuagiza mahali popote duniani anapotaka. Matokeo yake watu wakawa wanaagiza mchicha kutoka South Africa, mchicha kutoka South Africa, nyama sio za ndani zinatolewa nje, bidhaa zote zinatolewa nje zinakuja kuuzwa ndani.
Mchicha. Wacha
Matokeo yake bei ya uendeshaji inakuwa kubwa. Kwa hiyo bei ya uendeshaji ikiwa kubwa, maana yake ni kwamba huwezi kupata faida haraka. Kwa mfano, unachimba dhahabu ounce moja au ounce moja, gharama yake ya uendeshaji labda ni dola 1,200, wakati dhahabu yenyewe unayoiuza wakati ule labda ni dola 1,250. Ukija kuchukua na gharama nyingine unakuta kale kafaida ka 50 kanakobaki kameishiria humo, matokeo yake anaonyesha kwenye vitabu vyake hapati faida. Tukasema hapana, turekebishe sheria. Sheria ilivyorekebishwa sasa, tukasema hapana, bidhaa zote, huduma zote zinazoweza kupatikana ndani ya nchi sasa zinunuliwe ndani ya nchi, tusiruhusu watu kutoka. Ukizungumzia utajiri wa madini, kwa kweli hakuna aina ya madini ambayo, ni aina chache sana ya madini ambayo hatuna. Tunayo madini ambayo hayako mahali pengine duniani isipokuwa Tanzania.
kama yepi hayo?
Tanzanite. Tanzanite kwa takwimu za leo na data za leo zilizoko duniani, labda kesho atatokea mtu mwingine agundue mahali pengine, lakini mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe mzee Makwaia, hakuna nchi nyingine yoyote duniani ambayo imeshagundua madini ya Tanzanite isipokuwa Tanzania. Sasa ukiwa na utajiri huu wote
Samahani, tazameni Watanzania wenzangu, sisi tuwe vile vile tuwe tuna aina moja ya uchangamfu. Unajua nchi nyingi hata za jirani, si ungwana kuzitaja, zimejaribu kutumia madini yetu kwa namna moja kijanja kijanja. Tanzanite amesema waziri. Tanzanite inapatikana Tanzania, lakini baadhi ya nchi zetu zina ujanja ujanja. Lakini vile vile kama tunaweza tukatumia, sijui unaonaje waziri, tukatumia vyombo vya habari vya kimataifa kwa maana ya kufanya, wanasema Waingereza, promo. Tanzania so produces Tanzanite, is used for this, ina raha yake. Manake ukisha mcheza ngoma ucheza utuzwa, sasa uweze kutu sawa sawa, mwamba ngoma navutia kwake.
Utuzwa au mwamba ngoma huvutia kwake.
Sasa usipoamba ngoma yako mwenyewe atakuambia nani?
Haiwezekani, haiwezekani.
Unaonaje wazo hili?
No, ni wazo zuri tunalifanya, tunafanya kazi kubwa ya kutangaza madini yetu ya Tanzanite kwamba ukisema Tanzania basi kwenye akili ya mtu yeyote ajue kwamba Tanzania is the home of Tanzanite. Ni mahali ambako unaweza ukapata Tanzanite. Kwa hiyo tunashiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya kimataifa huku duniani kuwaonyesha kwamba sisi ndio tunaozalisha Tanzania. Watanzania wengi wanaenda Hong Kong, tunaenda China na juzi tulikuwa India tunafanya hayo maonyesho. Na kwa kweli dunia yote ilikuwa haijui Tanzanite. Hata rais wa China juzi, waziri wa viwanda na biashara alikwenda kule, alikuwa na maonyesho vile vile, aliona yale madini yalivyo mazuri, akauliza yanatoka wapi. Kwa hiyo utaona kwamba mradi mkubwa wa madini ya vito hapa duniani ni China pamoja na India na baadaye Marekani. Lakini sasa utaona hao wanaonunua ukubwa hawajui haya madini tuko nayo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya na ambayo kwa kweli tumeanza kuifanya. Na hata mwezi wa pili huu tutakuwa na mining forum ambayo tutakuwa nayo, tutaalika na nchi majirani.
Kutakuwa na mkutano wa kuhusu mambo ya madini.
Mining forum madini tutaufanyia hapa Dodoma. Na kwa hiyo utakuwa hapa Dodoma.
Utakuwa hapa Dodoma. Watazamaji, leo niko Dodoma, kwa hiyo wakisema hapa Dodoma, niko Dodoma hapa.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa na mkutano mkubwa, waziri anasema, kuhusu masuala haya ya madini hapa Dodoma.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tunajaribu kujitangaza kwa kutumia radio, television, lakini pia kazi hii haiwezi kuwa ya wizara peke yake. Ni kazi yetu pia pamoja na nyie wabobezi wa masuala ya habari na utangazaji. Ni muhimu pia kuieleza dunia na watazamaji wenu, wasikilizaji wenu ama wasomaji wenu wajue kwamba kwa kweli nchi yetu tunahitaji kuitangaza sana. Kazi hiyo lazima iendelee. Lakini unaweza ukatangaza, ndio, ukafanya jambo hilo likawa zuri. Mimi muhimu naona ni udhibiti. Udhibiti kwa maana ya kwamba nchi yetu madini haya kuna siku yataisha. Tunavyoyachimba sio madini ambayo yanazaliana, ni depletive au exhaustive. Ni madini ambayo baada ya muda yanavyoendelea kuchimbwa yataisha.
Sasa lazima tujiulize, hivi haya madini yatakapoisha tutakuwa na kitu gani mkononi cha kushika, na tuje tuviambie vizazi vyetu vinavyokuja kwamba jamani, wakati tukiwepo sisi madini tuliyachimba yalivyoisha, kuna hiki tumewahi kukionyesha. Lazima tuwe na namna ya kufikiri kwamba sasa madini haya tunayoyachimba serikali ipate haki yake inayostahili, na hiki ndicho anachofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Tumehangaika kuzungumza na wawekezaji wengi, wengi hawatuelewi wakati wa mwanzo, wanaona kama tunataka kufukuza wawekezaji, lakini ya yetu kwa kweli tunataka sisi, jamani, kesho historia isituhukumu, ituhukumu kwa haki kwamba tulikuwa na madini tuliyasimamia vizuri, yameleta manufaa kwa vizazi vinavyokuja.
Sasa hili Mheshimiwa Waziri, hili ni zito neno hili, tutapumzika kidogo, halafu tutaanza na neno hili, maanake ndio hilo linakwenda kwenye mrabaha.
Asante.
Kuna mirabaha na watu wanasema wenyewe Tanzania, ardhi yenu, madini yenu, mnaambuliaje mirabaha nini?
Mrabaha.
Mrabaha. Tutafanya break kidogo.
Asante sana.
Ndugu watazamaji, tunakuja awamu ya pili ya maongezi yetu. Nina Mheshimiwa Waziri wa Madini ndugu Doto Biteko. Mmemuona anazungumza kwa fasaha kabisa hali halisi yetu ya utajiri. Rais wetu anasema sisi tajiri. Sasa utajiri wetu, moja ya mambo yanayotuletea utajiri wetu, ambaye ni utajiri wetu kwa kweli ni madini. Nchi ina madini mpaka waziri ametaja mengine kwa siyajui majina yake, amenitajia majina ya madini haya. Tunaendelea Mheshimiwa Waziri. Sasa tazama, pamoja na yote hayo mazuri, inakuwaje? Maanake pamekwepo na malalamiko. Nyie wa Tanzania mnaambuliaje mirabaha? Waingereza wanaita royalty. Sasa ardhi yako, madini yako, unaambuliaje mirabaha?
Kwa hiyo ukiangalia hatuambulii mrabaha peke yake. Ukifungua hilo boksi sasa ukaangalia manufaa gani unayoyapata mle ndani kwa mabadiliko ya sheria, uchimbaji wote tulionao, uchimbaji wa kati na mkubwa, kuna 16% ya serikali kwa kila mgodi ulioko nchini.
Serikali inapata 16% ya kila mgodi ulioko nchini.
16 ulioko nchini, migodi yote ya kati na mikubwa, ile inaitwa non-diluted shares ambazo ni free carried interest ambazo tunakuwa nazo kama serikali kwenye mgodi wote. Ukichukua tena 7% ambayo tunachukua ni mrabaha pamoja na 1% unapata 23%. Baadaye utakuja utajumlisha kodi inayoitwa kodi ya mapato 30%.
Mnaowatoza wawekezaji.
Tunawatoza wawekezaji 30% ya kodi ya mapato. Na sasa kuna kodi mbalimbali ambazo tunatoza kwenye bidhaa pia zinazouzwa na kununuliwa na mgodi. Lakini msisahau pia, pamoja na kwamba huyu mwekezaji anapokuja kuchimba hapa, atakuja kuchimba, atakuja na wafanyakazi. Wafanyakazi watakaoajiriwa ni Watanzania. Na hiyo ni multiplier effect nyingine. Na hawa Watanzania watakaoajiriwa pale watalipa kodi kwenye mishahara yao, lakini watapata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Kama serikali haiwezi kuajiri Watanzania wote, lazima itengeneze mazingira ya kuwafanya watu wake waajirike kwenye sekta mbalimbali ili waweze kujikimu maisha yao na kukuza uchumi wa nchi. Na kwa hiyo na kwenyewe kuna kodi nyingine zinatokea. Kwa hiyo sio mrabaha peke yake, ni mrabaha pamoja na kodi nyingine nyingi ambazo tunazo. Ukijumlisha kwa kweli, ukichukua 16% ukachukua 30% unapata 43%, asilimia 46. Ukichukua 7% unapata 53%. Hizi zote ni kodi za serikali kwenye uchimbaji. Lakini Watanzania pia waelewe, mchimbaji huyu au mwekezaji huyu anapokuja kuwekeza, sio kwamba anafika na kuyafikia madini. Madini haya yako mbali sana chini ya ardhi. Sifa kubwa ya sekta ya madini ni sifa tatu. Moja ni wazungu wanasema ni capital intensive, ni biashara inayohitaji mtaji mkubwa. Unaweza ukakuta kuna mchimbaji mahali fulani, utafiti tu wa madini anatumia labda dola milioni 40 kujua tu kwamba mwamba uko wapi au uchimbe namna gani, ametumia dola milioni 40.
Watazamaji, msikilize maneno ya waziri ya manake tunakwenda, lakini tujuane tunakwenda mwendo gani. Waziri anatoa fundisho hapa kwa maana kutupa mwangaza. Huyu mwekezaji ndio amekuja, anataka kujua labda mambo gani yako hapa.
Anaweza kutumia dola milioni 40.
Hata zaidi. Kwa mfano tunayo makampuni mengi sana wametumia dola milioni 20, dola milioni. Hata juzi nilikuwa Mahenge, mwekezaji ameshatumia dola milioni 23 kwa ajili ya kutafiti. Hoja iliyopo ya msingi, hiyo dola milioni 40 anayoitumia lazima sisi serikali tujue ni kweli, asije kuwa anatupiga changamoto, anatengeneza magorofa yake hapo tu, anatengeneza mabili yake hapo, anakuja kuyarundika mara moja kusema nimetumia dola milioni 40 au milioni 60. Kwa hiyo utafiti ni ghali sana, na ni fedha ambayo kwa kweli unapoenda kutafiti chansi zote zina asilimia 50 kwa 50. Unaweza kupata, una uwezo wa kukosa. Kwa hiyo ni mwekezaji ambaye kwa kweli ameamua kuriski kwa kiwango kikubwa kuja kuwekeza. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo. Akishakumaliza atatengeneza feasibility study, atengeneze mining plan, baadaye akishakukamilisha vyote hivyo akavikamilisha, atafute sasa mtaji wa kuwekeza kuchimba. Na kuchimba sio kwamba atachimba leo apate. Migodi mingine kujenga tu mgodi inaweza ikachukua miezi 18 mpaka miezi 24. Kujenga tu mgodi, kuja kuukamilisha, utengeneze shaft, baadaye uje uanze kuchimba mpaka uanze kupata, inaweza ikachukua pengine miaka 2 au miaka 3. Kwa hiyo ndio maana inaitwa hii ni capital intensive. Ni kwamba inahitaji mtaji mkubwa ili uweze kufikia hayo.
Sawa sawa pale pale. Umesema hivyo, mimi nimeanza kufikiria wachimbaji wetu wadogo wadogo, kama wakubwa wanapata tabu namna ile kwa mashine makubwa hao,
Nitafika huko. Nitafika hapo. Nitafika hapo. Kwa hiyo sifa nyingine niliyokuwa nazungumzia, uchimbaji wa madini ni labor intensive. Inahitaji watu wengi wa kufanya kazi, tena wasio wavivu. Unajua uchimbaji madini sio kazi ya mtu kwenda kudonoa. Ukienda kuangalia wachimbaji wanavyochimba na nguvu wanayoitumia, utagundua kwamba kwa kweli hii ni kazi ambayo si ile mambo. Lakini sifa ya tatu ni time intensive pia. Kuna intensivity, inachukua muda mrefu.
Chukua muda.
Sio jambo la leo kesho utapata matokeo. Ni watu wanaovumilia sana kusubiri matokeo, watu wanaochimba madini. Sasa ukiwachukua wachimbaji wakubwa ambao tunazungumza wanaotoka nje ya nchi, ukawalinganisha na wachimbaji wetu wadogo. Wachimbaji wetu wadogo changamoto yao walionayo ni kwamba uchimbaji ule ni wa kubahatisha sana. Anachimba shimo labda miezi 3 mpaka 4, anachimba, baadaye anagundua kule chini hakuna kitu, hiyo leba yote na nguvu aliyoitumia inakufa bure, anahama kwenda kuchimba mahali pengine. Ndio maana serikali chini ya Dr. John Pombe Magufuli tukapewa maelekezo maalum, wachimbaji wadogo hawa tuwafanyie utafiti walau wa kujua uelekeo wa miamba, wasije wakatumia nguvu zao nyingi na fedha nyingi kwa kula hasara. Tuwatafutie maeneo ambayo walau tukimwambia hapa bwana, ukichimba mita 40 kwenda chini, mita 100 kwenda chini, utaukuta mwamba. Na mlalo wa mwamba una strike labda kutokea kaskazini kuelekea kusini. Kwa hiyo utakuta hata mashimo yenyewe wakishakupata mwamba kwenye eneo point hii, utaona maduara yote yanajipanga kuelekea mlalo wa mwamba ulivyo. Kwa hiyo hawa ni tofauti sana. Ni uchimbaji mdogo, ndio maana wanaitwa wadogo, na mtaji wao wa uwekezaji ndio maana ni pesa kidogo, ni kuanzia 0 mpaka dola milioni 5.
Hebu hapo hapo Mheshimiwa Waziri, hapo hapo, kabla ya mambo haya ya kisasa hayajaja, hawa wachimbaji wadogo wadogo, nasikia hapa katikati mliwatafutia soko namna kuuza bidhaa zao. Wamehangaika maskini chini ya ardhi kule, wamepata walichopata. Sasa mlifanya fanyaje kuwasaidia au tulifanya fanyaje kuwasaidia kwa maana kufanya kuwa soko?
Na hili Mheshimiwa Mzee Makwaia, ndio ndugu Makwaia, samahani sana, ndugu Makwaia mzee wangu, na hiki ndio ubunifu mkubwa wa rais wetu.
Mimi ndugu Makwaia, asante.
Unajua tulikuwa tunatoa leseni ya mtu kuchimba madini, lakini hatujui atauza wapi.
Watoa leseni lakini hatujui atauza wapi.
Yaani tunajua atachimba madini lakini atauza wapi, sheria haisemi wala hatujui. Tulikuwa tunatoa leseni ya kununua madini, inaitwa broker license na dealership license. Hizi leseni zote mbili unampa mtu kwamba mzee Makwaia, tumekupa leseni, nenda kanunue madini. Hatujui ananunua wapi, hatujui anauza wapi. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema lazima tuanzishe masoko. Kwenye mkutano wa wadau wa madini Januari 2019 tarehe 22 na 23, alikuwa very firm Mheshimiwa Rais. Akasema lazima muwatafutie watu wapi waende kuuza. Na kweli, kwa sababu unajua mtu kama hana uhakika wa mahali pa kuuza, madini mengi alikuwa anatoroshwa. Geita kwa mfano, mzee Makwaia nitakuwa
Ndio anakwenda nchi jirani, ujanja ujanja ule.
mfano Geita peke yake, dhahabu ambayo tulikuwa tunaiona kwenye conduit yenyewe kwamba hii ni dhahabu tunaweza kuiaccount kama serikali, ilikuwa ni dhahabu yenye thamani ya Shilingi za Kitanzania bilioni 20 peke yake kwa mwaka mzima.
Shilingi za Kitanzania bilioni 20.
Bilioni 20 peke yake. Baada ya masoko haya kuanzishwa, ambayo Mheshimiwa Rais alisema kaanzisheni masoko, tukayaanzisha nchi nzima. Geita peke yake imetrade dhahabu ya bilioni 238 mwaka uliopita.
Wacha.
Utaona tofauti hiyo kubwa. Ukienda kwenye Tanzanite, kabla ya kujengwa ukuta ule wa Mererani, madini ya Tanzanite tulikuwa tunayapata yaliyokuwa reported duniani 5% peke yake ndio tulikuwa tunaweza kuyaona kwenye mfumo halisi. Na mrabaha kwa mfano mwaka wa 2015-16, mrabaha tuliyopata, mapato tuliyokusanya kutokana na madini ya Tanzanite ni shilingi za Kitanzania zisizozidi milioni 71 milioni. Na kilo ya Tanzanite tuliyowahi kuiona inaingia kwenye mikono ya serikali tunaiona ni kilo ya Tanzanite 166 peke yake. Rais akasema hapana, tudhibiti. Akajenga ukuta pale, ukuta mkubwa vizuri, ukaenda ukaona ukuta wenye mzunguko wa kilomita 24.5.
Ule ukuta tuliusikia kwenye vyombo vya habari
Baada ya ule ukuta kujengwa, Tanzanite tuliyoanza kuiona kama serikali ikaongezeka sana, kutoka kilo 166 mpaka tani 2, kilo 2977 kwa mwaka uliopita, kutoka kwenda tani, kutoka mapato ya shilingi milioni 71 mpaka kufika mapato ya bilioni 2.97.
kwa mwaka, kilo kwenda tani.
Haya yote ni mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta. Na kwa hiyo masoko haya yameleta manufaa makubwa sana. Leo kwenye masoko, bei inayouzwa kwenye masoko yale ni bei ya ushindani. Watanzania walikuwa wanauza madini kama bei ni milioni 1, basi madalali pale katikati wangeweza kukununulia kwa shilingi milioni ni shilingi 700,000, 300,000 yote yanapunjwa.
Ndio.
Leo kwenye masoko pale kuna bei elekezi. Mifumo yote ya kiserikali iko kwenye yale masoko. Yule anataka kusafisha kwenda nje ya nchi, ukiwa sokoni pale, Mheshimiwa Rais ameelekeza watu wasisumbuliwe, wafanye biashara. Rais unajua anachotaka, anataka watu wawe mamilionea, wachangamke. Anataka nchi kimbie kwenye sekta ya madini, watu wabadilishane pesa. Na mimi nikueleze, ukiwa na nchi ambayo watu wako busy kushika pesa, hata majungu madogo madogo huwezi kuyaona, kwa sababu kila mtu anawaza kupata faida, kukwepa hasara. Lakini ukiwa na nchi ambayo watu muda mwingi wanapiga soga tu, watazungumza majungu, hawazalishi. Mheshimiwa Rais akasema tuwekee utaratibu, watu wahame kwenye utaratibu wa kusumbuliwa. Leo ukinunua madini kwenye soko, yani ukiwa na taifa la watu ambao hawazalishi, muda mwingi watapiga soga na majungu, hawatazalisha.
Rudia patamu hapo.
Lakini Mheshimiwa Rais hataki huko, anataka watu hao wawe busy, wakimbize pesa, wapate pesa, watajirike humu ndani. Utajiri huu kwa muda mrefu, tusifichane ndugu zanguni, Watanzania walikuwa madalali wa wageni. Wageni wanakuja hapo, wanakaa Dar es Salaam, wanatoa pesa zao, wao wanazunguka mikoani kule, wananunua dhahabu, wanamletea bwana mkubwa pale Dar es Salaam, yeye ana export, anapeleka nje ya nchi. Leo unavyozungumza ni Watanzania wenyewe wanabeba dhahabu, wanabeba Tanzanite, wanapeleka Dubai, wanapeleka Marekani, wanapeleka kila mahali, na pesa wanapata. Hata kama hawajui Kiingereza, biashara wanafanya. Maisha yao yamebadilika. Ukienda kwenye sekta ya madini, oxygen imeongezeka, watu wanafurahia maisha. Hicho ndicho rais anachotaka na hicho ndicho tunachokililia sisi. Ndio maana tunasema mtu akiuza madini kwenye soko, kila kitu afanywe sokoni, export permit afanyike, kodi alipe pale pale. Akimaliza na document, mzigo wake umefungwa moja kwa moja airport, airport pale inafanyika verification ya aende, tunamtakia kila laheri, fedha ile inarudi ndani, ni ya Mtanzania mwenzetu. Kama hata tuko hivyo sasa hivi tumeshahama sana kuwafanya Watanzania kuwa manamba kwenye nchi yao.
Ndio mambo yako hivyo siku hizi.
Hata ule mfumo wa wachimbaji wanachimba hapo, mnakuja mnawapiga mabomu kuwaondoa. Mheshimiwa Rais amesema hapana, hamwezi kuwafukuza watu kwenye ardhi yao. Wacheni wachimbe, wawekeni utaratibu, mwaformalize, mwafanyeni kuwa halali, kuwatoa kwenye uchimbaji walikuwa wanaitwa haramu, wavamizi, wawe sasa wachimbaji halali na wafurahie maisha kuzaliwa Tanzania. Na hii ndio heshima ya Watanzania kumpigia kura Dr. John Pombe Magufuli. Mimi naomba niwatie moyo Watanzania wote. Nchi hii ni yetu. Tunahitaji kuijenga wenyewe kama nchi yetu, tunahitaji kuiendeleza wenyewe kama nchi yetu. Kama nchi yetu tutazaliwa hapa, tutafia hapa. Hatuna baba, hatuna mama nje ya nchi wa kuja kutuendelezea nchi yetu. Tutaiendeleza hii nchi kwa kutumia rasilimali kidogo ambazo Mungu ametujalia kuwa nazo kwa hekima. Kusitokee wizi ndani ya sekta, kusitokee rushwa ndani ya sekta, tusimamiane vizuri. Akitajirika Mtanzania mmoja, Mtanzania mwingine afurahi kwamba Mtanzania mwenzangu ametajirika. Matatizo ya watu kuhangaika kuoneana wivu aliyetajirika na kuwa adui ambao hakutajirika, lazima tuhame kwenye huo mstari.
Watanzania wamewekewa mazingira mazuri ya kukuza chumi zao. Wakikuza chumi zao, Watanzania wote tufurahi. Kwa sababu haya madini mnayoyaona nchi nyingi tulizoenda, mimi bahati nzuri niliwahi, nimetumwa na Mheshimiwa Rais nchi mbalimbali. Unakutana na mzungu anakuambia kabisa pembeni, anakuambia kwa kweli nyinyi Watanzania walau mmeanza kujaribu. Kwa sababu kwa kweli mnaona haya majengo yote tunayajenga, tumejenga kwa rasilimali za Afrika, hatukuwa nazo. Sasa watu wengi wangependa Afrika ibaki imelala hivyo, rasilimali zibebwe zikajenge mataifa ya wenzetu, halafu sisi tusafiri kwenda kule kushangaa barabara walizojenga wenyewe kwa rasilimali zetu, tushangae magorofa waliojenga, na watutengenezee na mipango ya kuendeleza nchi zao. Mataifa hayo hayo ambayo wao wanadhani wana akili kuliko sisi. Tukikubali kuingia kwenye mtego wa kujadili hayo, tukasahau kusimamia hizi rasilimali, tutachelewa kama taifa. Muhimu ni kunyamaza na kufanya tunachokusudia, ili mradi hatuvunji sheria, tunaheshimu haki za watu na nchi yetu tutaibadilisha wenyewe kwa kutumia rasilimali zetu.
Kwa maneno haya ya hekima ya waziri, siongezi chumvi wala binzari. Mimi nadhani watazamaji mmemsikiliza waziri wetu. Ni maneno ya hekima na maneno mazuri ambayo kwa kweli sio sitaki kuongezea, mmemsikiliza. Asante sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini.
Nakushukuru sana mzee.
Miaka ya nyuma tukisema luta continue, unaendelea, utafanya kazi yako vizuri Mheshimiwa Waziri.
Amina, asante sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa support yake kwa kweli.
Tunamshukuru wote na tunamwombea mwaka huu apite kwa kishindo sana.
Amina, amina.
Asante sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Huu ndo kweli na unisikie,